Umetisha sana mdau wangu kuwa hapa, lakini nikwambie kwamba utatisha zaidi iwapo utaamua kusubscribe katika chaneli yetu, lakini kisha kulike video yetu. Mambo yasiwe mengi, funga mkanda tuianze safari. Mnamo mwaka 2001, Alice binti mdogo anaanza kupata uzoefu wa kupevuka. Anasoma katika shule ya Katoliki ya Midwest, taasisi inayotawaliwa na watu wenye nidhamu kali na kuweka mafundisho ya kweli. Mada za mahusiano ya kimwili hazijadiliwi kwa uwazi sana. Badala yake, mifano kama oveni za kisasa na za kawaida hutumika kuelezea hamu za kiume na za kike. Wakati wa lecture moja juu ya maadili, Padri Murphy anasisitiza ndoa kama sakramenti na msingi wa kujiingiza katika aina yoyote ya shughuli za kingono ni kwa nia ya kuzaa kipekee, na shughuli yoyote ya ngono kama hiyo inayofanyika kinyume na sakramenti, adhabu yake ni kali sana na ni ya milele. Hata hivyo, wakati Alice anapojaribu kuwa na mazungumzo na rafiki yake anaitwa Raula kuhusu shughuli zozote zinazofikiria kwamba zingeweza kumpeleka katika njia ya dhambi, pamoja na rafiki yake huyo ambaye ameathiriwa sana na mafundisho ya shule hiyo anayoyaita kuwa ni ya kusikitisha, lakini Alice ghafla anasitisha stori hizo. Anaporudi nyumbani, Alice anaingia mtandaoni na kuchati ili kupata mambo madogo madogo, lakini anaona picha moja imetumwa kutoka kwa mtu asiyemjua, anaifanyia udadisi, lakini kisha anaanza kuchati na mtu asiyemjua. Anafanikiwa kumshawishi kutuma picha yake, lakini Alice anatuma picha ya rafiki yake badala ya picha yake, na mazungumzo ghafla yanageukia kuwa mambo ya watu wazima, kitu ambacho kitasababisha kuwepo kwa vikwazo vya wazazi katika siku zijazo. Anapoanza kujichunguza, anaingiza mikono yake katika maeneo nyeti yenye hisia. Ghafla sauti ya mama yake inasikika ikimuita kwa chakula cha jioni. Anasitisha zoezi hilo na kuondoka. Jumatatu iliyofuata, kila kona ya shule kuna uvumi unaovuma na kusema kwamba Alice alirusha saladi ya mwanafunzi mwenzake Wadi kwenye pati ya Raula mwishoni mwa juma. Alice anakanusha tetesi hizo akieleza kuwa hata yeye hafahamu kinachoendelea. Uvumi huo unamfikia Bi Veda ambaye ni mkufunzi wa shule hiyo, ambaye alimzuia Alice kuwa mtoa zawadi kwenye misa hiyo na kumshauri kuheshimu mwili wake. Yote hayo inapita kichwani kwa Alice, lakini hana ufahamu na fununu yoyote kuhusu kile anachozungumza Bi Veda. Baadaye siku hiyo, wakati wa sakramenti ya upatanisho, Alice anaungama dhambi zake zote kwa Padri Murphy, huku akikwepa kwa makusudi tukio la kuchati mtandaoni, na anapokea toba nyepesi ya sala 20 na kuosha vyombo nyumbani kwa wiki nzima. Alice anatimiza mara moja upatanisho wake kwa kusali kwa bidii katika kanisa la shule. Wakati huo maneno ya Padri Murphy pamoja na Bi Veda yakijirudia kichwani mwake. Alice na Raula wote wanaamua kuhudhuria mifungo ya kiroho ya shule inayoitwa Karkos kwa matumaini ya kupata uelewa zaidi na kuweza kuwa sehemu ya kundi maarufu la wasichana katika shule hiyo. Mara tu wanapofika eneo hilo, Alice anakutana na Chris, nahodha wa timu ya mpira wa miguu katika shule hiyo, na mara moja anaangukia katika sura yake nzuri yenye ukarimu. Fikra zake zinamchukua akipapasa nywele za mkono wa Chris kwa vidole vyake, walakini mawazo yake yanakoma wakati Nina, msichana maarufu shuleni anayependwa sana na Raula, anasimama mbele yake na kumkumbatia akimwambia kwamba watakuwa pamoja katika kibanda kimoja. Alice anaonyeshwa chumba chake cha kulala. Kulingana na maagizo, wanatakiwa kuweka simu zao pale pamoja na saa zao, lakini Alice anasema kwamba hana simu yoyote, hivyo anaamua kubaki na simu yake. Alice anapangwa kwenye kundi la Chris na hali yake ya uchangamfu haraka anamfanya Alice kuhisi raha mbele yake. Baadaye usiku, Alice hawezi kulala, hivyo ili kusukuma muda wake anaanza kucheza game kwenye simu yake ya mkononi, lakini ghafla inaanza kutoa sauti kubwa ya mlio, na ili kuizuia, Alice anaamua kuificha katikati ya mapaja yake na kugundua jinsi mitetemo ya simu hiyo inavyomsisimua katika sehemu mbalimbali za mwili wake ambazo hakuwahi kuhisi kwamba zinaweza kuwa na hisia kali kiasi hicho. Lakini anasitisha zoezi hilo baada ya kuona msalaba ukining'inia katika ukuta. Siku iliyofuata, wakati wa matembezi msituni, Alice alijifanya kuumia ili awe tu karibu na Chris, na ilikuwa nzuri zaidi kuliko vile alivyotarajia, kwani Chris alimbeba na kumpeleka katika ofisi ya muuguzi. Baada ya kutibiwa, Alice alirudi chumbani kwake na Nina aliingia kwa ajili ya kumwalika kwenda kupiga picha pamoja, walakini ghafla simu yake ilisikika ikitetema katika draw na akaamua kuichukua. Baba Murphy alipata taarifa ya tukio hilo na kama adhabu, Alice alipewa jukumu la kusafisha kafeteria. Baada ya kumaliza kusafisha, anaweka vifaa katika chumba cha kuhifadhia, lakini ghafla kabla hajaondoka aliona kompyuta ya Baba Murphy katika ofisi yake. Anaamua kulogin na kuingia kuanza kuchati ili kuuliza nini maana ya kurusha saladi. Walakini chati ikichukua muda, anaposikia mtu akitembea akitembea nje, Alice aliamua kuzima kompyuta haraka na kuamua kutoka nje ya ofisi. Anapofika nje, Alice anasalimiana na Nina ambaye anamletea uvumi wa Alice kwenye mazungumzo yao na kumpeleka kwenye safari ya hatia. Uvumi huo unaonekana kumsumbua sana Alice, haijalishi anajaribu kukataa ama kukimbia, lakini baada ya muda tu kuna mtu atakuja kumkumbusha. Asubuhi iliyofuata, wakati akifungua kinywa, Padri Murphy anatangaza kwamba kulikuwa na chatting za wazi kwenye kompyuta yake na anajaribu kuuliza yeyote aliyefanya hivyo ajitokeze haraka, lakini hakuna yeyote aliyejitokeza. Baadaye katika vipindi vya kibinafsi vya wanafunzi na Father Alice analazimishwa na Father Murphy kukiri kutenda majaribu yake na Wadi, na haamini Alice anapokanusha kila kitu kilichowahi kutokea kati yao. Alice anamfuata Wadi kuhusu kueneza uvumi huo, na kwa kuwa hata akatai, inasababisha Alice kufanyiwa dhihaka mpaka na walimu. Ghafla Baba Murphy anakatiza mazungumzo yao huku akimvuta Wadi kando. Alice anapata bangili ya Wadi kwenye takataka ambayo ndio kwanza ameitupa katika pipa hilo la takataka. Akiwa anasafisha jikoni kupitia dirisha, Alice anamuona Nina akifanya maudambu na jamaa moja wakikisi na kisha kumshukia chini katika eneo la Gongo la Mboto. Baadaye anamwambia Laura kuhusu kila alichokiona msituni, lakini Laura hamwamini, anamshutumu kwa kutunga mambo ya uongo na pia anamshutumu Alice kwa kuvunja ofisi ya Father Murphy na kutishia kusitisha urafiki wake na yeye baada ya kumuita ni mzushi. Alice anaumia sana, walakini hasemi chochote na kuondoka. Baadaye Alice anaamua kutengeneza uongo kuwa Wadi ndiye alivunja ofisi ya Father Murphy kwa kutumia bangili yake aliyoipata juzi. Kwa sababu amepoteza marafiki zake na alikuwa akizomewa mara kwa mara na wanafunzi wenzake kwa sababu za uvumi usio wa msingi ambao Wadi hakuwahi kuomba msamaha. Akiwa anatoka nje ya ofisi haraka, anamshuhudia Father Murphy akijipa burudani mwenyewe kwa kutazama video za ngono kupitia kompyuta yake. Alice anatoka nje akiwa amepoteza na kuchanganyikiwa kuhusu mambo yote ambayo anayoshuhudia pale shule. Anakutana na Chris, anamwona akiwa amechanganyikiwa kinoma. Chris anajitolea kuzungumza naye. Wanakaa kwenye benchi lao pamoja, lakini baadaye Alice anaamua kumbusu Chris. Wanaanza kubusiana, lakini ghafla Chris anazidiwa, anaamua kusimama huku eneo la Gongo la Mboto likiwa limepamba moto. Anapafunika kwa mikono yake na kisha anaamua kukimbia bila kusema jambo lolote. Usiku huo wakiota moto na kuimba, Alice hakuweza kuchukua furaha ambayo kila mmoja alionekana kuwa nayo. Anaamua kuondoka maeneo ya kambi, anatembea peke yake gizani na anafika katika baa moja, anaingia ndani na kuagiza bia. Mmiliki wa baa anaitwa Gina, amekaa karibu yake na kumuuliza kama ametoka katika retreat ya Katoliki, lakini Alice anakataa huku akisema uongo kwamba ana umri wa miaka 21, mpaka pale Gina anapomuonyesha sweta alilolivaa linalosomeka The Retreat. Gina anamwambia kuwa alikuwa Mkatoliki hapo awali, walakini adhabu kwa jina la ukombozi zilikuwa ni nyingi sana kwake. Alice anafunguka kwake pia, na kwa mara ya kwanza anamwambia yote ambayo amefanya, ambayo yalimfanya afikirie kwamba atakwenda kuzimu. Gina anamshauri kuwekewa vikwazo katika vitu vingi kunaweza kusababisha vijana kukua na kuwa watu wazima waliochanganyikiwa ambao watatilia shaka mwelekeo wao. Gina anamrudisha Alice, na kabla hajaondoka Gina anauliza ikiwa Alice anafikiria ni wapi anaweza kwenda chuo kikuu. Alice hana uhakika, na kwa hivyo Gina anamshauri atume maombi kwa vyuo vya ukanda wa mashariki na magharibi, kwani inaweza kuwa vyema kwake kuondoka mjini na kuchunguza tamaduni mpya. Alice ghafla anakumbuka kumuuliza Gina nini maana ya kutuma saradi ya mtu. Gina anaamua kujibu udadisi wake kwa kumeleza maana ya msemo huo ambao umekuwa akilini mwake kwa muda mrefu sana. Alice alishindwa kujizuia kucheka baada ya kusikia maana ya msemo huo na akaamua kumwaga Gina. Ni siku ya nne kwenye kituo cha The Retreat, Laura bado haongei na Alice. Kwa hivyo Alice anashiriki meza na mwanafunzi mwenzake mwingine tu na kufanya naye urafiki. Wakati huo Wadi anaitwa na Father Murphy, na wakati wengine wakiendelea kupata kifungua kinywa. Hivi karibuni kila mtu anagundua kuwa ni Wadi ndiye alitumia kompyuta Father Murphy. Laura anakaa karibu na Alice na kumwomba msamaha kwa kutokumwamini na hata kushuku uvumi huo na Alice. Wanaanzisha upya urafiki wao na kipindi cha kikundi kinaanza ambapo wanaulizwa kushiriki uzoefu wao wa kile walichojifunza katika siku 4 za kuwa pale. Alice anasimama na kusema mawazo yake. Anakwenda kwenye jukwaa na kusisitiza ukweli kwamba kila mtu anaficha mambo, na ikiwa tu kila mtu ataanza kuwa mwaminifu na kuheshimiana, ndipo anaweza kuacha kujisikia hatia kuhusu yeye ni nani. Bivedi pamoja na Baba Murphy wanaonekana kustajabu baada ya Alice kumaliza kuongea na kuondoka kwenye jukwaa, huku akijua kwamba baadhi ya mambo hayawezi kubadilika. Mara tu baada ya kurudi shuleni, Alice anakutana na Chris ambaye anaonekana kuwa na aibu, si kama zamani alivyokuwa mchangamfu. Anaamua kumkwepa, lakini Alice anamwendea na kumhakikishia kwamba bado wanaweza kuwa marafiki. Akiwa kwenye upatanisho na Father Murphy, Alice kwa ujasiri alifichua kuwa aliona mtu akifanya uchafu kupitia video na kumwacha Father Murphy akiwa amechanganyikiwa, maana anajua vizuri anachomaanisha Alice. Wakati huo anamtunuku toba nzito zaidi ya sala 100, walakini badala ya kwenda kanisani, Alice anaenda zake nyumbani na kutazama tukio katika video ya Titanic na kujiingiza mikono sehemu zake za siri na kuanza kujipatia furaha isiyo kifani. Kama umeipenda movie hii, naomba usiache kuilike, lakini pia kusubscribe katika chaneli yetu.